Cha kawaida cha mwaka au kipindi cha kawaida katika liturujia ya kanisa, na leo tukiadhimisha Jumapili ya 12 ya mwaka A. Katika somo la Injili Jumapili hii tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 10 mstari wa 26 hadi wa 33. Ni Injili inayohusu uoga. Tukialikwa Yesu anatualika tusiwe waoga au tusiogope, maana thamani yetu ni kubwa kuliko ya kitu chochote. Ndugu zangu katika Kristu, mistari ya kwanza kabisa katika Injili hii inaanza kusema kwamba kila lililofunikwa litafunuliwa na kila lililofichika litafichuliwa. Tunaalikwa kuwa wawazi, tunaalikwa kuwa wakweli, tunaalikwa kuwa watu wenye ujasiri wa kusimamia ukweli katika maisha yetu ya kila siku. Uoga wetu mara nyingi ni wa kusema ukweli. Tunaogopa kwamba tukisema ukweli labda tutaandamwa na wale wahusika, au tutafanyiwa ubaya, tutalipizwa kisasi kwa sababu ya kuonyoshea vidole waliotenda maovu. Au tukifichua mabaya tunaogopa kwamba baya litatutokea katika maisha yetu, ikiwa ni pamoja na kupoteza maisha. Tunakosa ujasiri wa kuwa wafia dini. Hivyo mwaliko wa somo letu la Injili ya leo ni kama kuwa wafia dini, kutokuwa na uoga kuwa wafia dini. Wanasema kile linalo ongelewa kwa kificho inabidi liongelewe kwa uwazi. Lile linaloongelewa katika giza lisemwe katika mwanga. Lile linalonong'onezwa litangazwe kwa sauti kuu. Kwa hiyo ndugu yangu, unaalikwa kama kweli unajua kuna mambo mazuri ambayo yanafaa katika ustawi wa jamii, yanafaa katika ustawi wa kiroho, unapaswa kuyasema waziwazi na bila uoga. Tunaalikwa kutokuwa na uoga kwa sababu sisi tuna thamani kuliko vitu. Mara nyingi ukweli tunaogopa kusema unahusiana na vitu mbalimbali katika jamii yetu ya kila siku. Unahusiana pia na watu wanaovifanya hivyo vitu. Sisi tunaogopa kwa sababu hatujui thamani yetu mbele ya Mungu. Tunaambiwa tusiogope anayeweza kuangamiza mwili bali anaweza kuangamiza roho. Nani huyu anayeweza kuangamiza roho? Ni Mungu pekee. Kwa hiyo tunaalikwa kuwa wajasiri kusimamia mambo yote yale ambayo hayawezi kutuangamiza kiroho. Kuwa wa kweli katika mambo yale yote ambayo ni ya kimwili, kuweza kusema ukweli na kutokuficha chochote ambacho ni kibaya. Tunaambiwa kwamba kama mimi Mungu kanijalia macho ya kuona ubaya unaofanyika na ninakuwa mkimya, adhabu yangu ni kubwa sana baadaye. Kwa sababu kama nabii napaswa kukemea, kama nabii napaswa kuwafunulia watu wajue ukweli ili waweze kuongoka au ili waweze kuepuka ubaya huo au ili waweze kuutambua ubaya huo na kufanyia kazi. Mimi nafurahi sana hata kwenye siasa zetu za Tanzania, japokuwa bado mengi yamefichika kwa sababu ya uoga. Kuna ambao bado wana ujasiri wa kuyasema kweli kweli kwenye majukwaa, kwenye vyombo vya habari na kadhalika, ili watu wafahamu, ili Watanzania waweze kupata ufahamu, ili wananchi waweze kujua kilicho fichika, ili waweze kupata ukweli na uhalisia wa hali halisi ya kiuchumi, hali halisi ya kijamii, hali halisi ya kimaendeleo katika maisha yao ya kila siku. Huo ndio kuishi, kusema ukweli na kuyasema mambo kama jinsi yalivyo, kutokuficha, kutokuyafunika, ni kuishi upendo wa kweli. Yesu katika maisha yake, katika utume wake hakufanya tofauti na hivi. Hakuwa mwoga, hakuogopa mamlaka za nchi. Alienda barabarani akasema kwa uwazi na katika mwanga, sio gizani, wakati wa siku kabisa, kwenye mwanga wa kutosha, kwamba mambo haya na haya sio mazuri, inabidi yaachwe. Mambo haya na haya sio mazuri, inabidi tuyateketeze na tukumbatie haya na haya na haya, kwa sababu haya ndiyo yanayofaa binadamu, haya ndiyo yanayofaa kiumbe wa Mungu, haya ndiyo yanayofaa mfuasi wake. Yesu kutokuogopa kwake alihukumiwa kifo, lakini hata hivyo hakujali, kwa sababu aliyemhukumu kifo aliuangamiza mwili tu, roho yake ilibaki imara. Ndio maana alifufuka baada ya siku ya tatu. Ndugu yangu katika Kristo, tunaalikwa kufuata nyayo za Yesu Kristo.
Kwamba mamlaka tulizonazo zitatutisha tuseme ukweli, tufiche ukweli, tuufunike, tufanye mambo yale ambayo mabaya yamefanyika tusiyaseme ili watu wasiyajue na kadhalika. Lakini tunaomba tuwache uoga, tuvae ujasiri wa unabii. Tukiangalia manabii katika historia ya kanisa walikuwa na ujasiri wa kukemea uovu, hawakuficha uovu, waliunena waziwazi kwenye mwanga bila kuficha gizani. Kweli walilipa kwa damu yao kwa sababu walifia dini. Kwa kusema ukweli waliandamwa, kwa kusema ukweli waliteswa. Na Yesu Kristo mwenyewe alipitia kikombe hicho. Sisi ambao ni wafuasi wake tunaalikwa kuwa na hiyo nguvu, kuwa na huo ujasiri. Leo hii hata labda kuteswa sio rahisi, lakini unaweza ukaumia kwa sababu watu watakusema vibaya, kwa sababu umesimamia ukweli, kwa sababu umenyosha kidole uovu fulani ambao ulifanywa na mtu fulani, na huyo mtu hapendi kubadilika, labda na huyo mtu hapendi kukubali ukweli kwamba alifanya vibaya na hawezi kuomba msamaha au hawezi kulipa fidia kwa wale ambao waliumia kwa ubaya aliofanya. Tusimamie ukweli huo katika maisha yetu ya kila siku, maofisini, majumbani, makanisani, mashuleni, popote pale tulipo, tusimamie ukweli, tusifiche maovu. Tuyanyoshe kidole maovu ili yaweze kubadilishwa, ili hali ya maisha ya huyu Mkristo, ili hali ya maisha ya huyu binadamu ambaye ni kiumbe wa Mungu iweze kubadilika na kustawi. Ni mwaliko wa kila Mkristo kufanya hivyo, ni umisionari huo tunaalikwa kufanya popote pale tulipo. Kuwa na ujasiri wa kusimamia ukweli, kufichua mabaya, ili kumwezesha basi yule tunayemtumikia aweze kupiga hatua ya kimaendeleo kiroho na kimwili. Tukikaa kimya na kufumbia macho maovu, tukikaa kimya na kufumbia macho yale mabaya, tutakuwa tunawaangamiza wale tulioalikwa kuwatumikia. Sisi kama tulikuja hapa duniani, tulishasema kipindi cha tafakari zilizopita, tumekuja hapa kwa lengo, tumekuja hapa kwa sababu tumekabidhiwa mission fulani, tumekabidhiwa kazi fulani, kazi maalumu na Mungu. Na kazi hiyo ni kuwatumikia wengine, kazi hiyo ni kuwa tuseme hivi wa faida kwa watu wengine. Kwa uwepo wetu watu wengine waweze kupata aweni ya maisha, watu wengine waweze kufungua macho, waweze kuona mwanga, watu wengine waweze kupiga hatua katika maisha yao ya kiroho na kimwili na kadhalika. Na kwa kufanya hilo itatubidi tuwe wa kweli, tuache uoga, itabidi tuwe na ujasiri wa kuweza kusimamia yale ambayo kweli ni ya msingi na kuweza kukemea yale ambayo yanapotosha, yale ambayo yanamrudisha binadamu nyuma kimwili na kiroho. Basi ndugu yangu katika Kristo, nikualike tu uyakumbatie hayo, ujue kwamba hata kwa ubatizo wako unaalikwa kuwa nabii, na nabii sio muoga, ni mtu ambaye ni jasiri, anapaswa kufikisha ujumbe kama ulivyo bila kuficha wala kupindisha. Usiogope, kwa sababu sisi hata nywele zetu ambazo ni ndogo sana ni za muhimu sana katika macho ya Mungu. Anazijua kimahesabu ni nywele ngapi tulizo nazo. Ni hivyo kujua kwamba anatutunza, kujua kwamba anajihusisha sana na maisha yetu ya kila siku, anatusindikiza katika wito wetu wa kutumikia wengine waweze kuwa na maisha mazuri ya kiroho na kimwili. Usiogope, usiogope kwa sababu wewe ni wa thamani kuliko ndege, wewe ni wa thamani kuliko kitu chochote. Ndio maana basi katika mstari wa mwisho au hitimisho wa mstari wa mwisho tunasema kwamba kwa hiyo msiogope ninyi, nina thamani kuliko shongoro